Wanawake wengi wanaachwa njiani, wanawake wengi hawakojozwi. Kimekuwa ni kilio kikubwa sana, wanaume wanapokojoa hawajali tena juu ya wanawake wamekojoa ama hawajakojoa, wamefika kileleni ama hawajafika kileleni. Hiyo ni tabia yetu na naikubali, na asitokee mwanaume yoyote akaibishia, kwa sababu ni kweli tunapokojoa hatujali wao wamekojoa ama hawajakojoa. Lakini pia sio tu tunapokojoa, hata tunaposhiriki tendo hatujali wao wanajisikiaje, bali sisi tunajisikiaje. Sometimes mtoto wa watu unamuumiza, una maumbile labda makubwa yanamuumiza, anakwambia sasa unaniumiza, unataka hadi kumtoa kizazi, unakuwa kama unampania, kama mnapigana vita, kwa sababu tunasikia lao unamng'ang'ania mtoto watu, unamuumiza. Mtoto watu kila akitoka kufanya mapenzi na wewe, chini ya kitovu panamuuma. Makosa makubwa manne wanayoyafanya wanandoa wakiwa kitandani pasipo wenyewe kujua. Sasa haya ni miongoni mwa makosa ambayo yanakupotezea wewe sifa pale kitandani. Haya ni makosa ambayo yatakuharibia wewe show yako pale kitandani. Haya ndio makosa atamfanya mwenzako asijisikie raha na wewe ama sikufaidi. Sawa sawa, baki na mimi hapa hapa uweze kuyafahamu ni makosa gani wewe unayofanya ili usiendelee kuyafanya ama usiyarudie tena. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Moja kwa moja twende kwenye kosa la kwanza wanaolifanya wanandoa wakiwa kitandani. Kosa la kwanza linalofanywa na wanandoa kitandani pasipo wenyewe kujua ni kukimbilia tendo kabla ya maandalizi ama bila ya maandalizi. Yaani umejisikia hamu, una nyege, unataka kumwingilia mwenzako, unaleta ile staili ya tanua nchomeke, si ushanielewa? Kaa vizuri nchomeke. Umemkisi, umeingiza. Na kuna muda mwingine unamkuta mwenzako hata uke wake haujapata uteute, haujakuwa tayari, hajakuwa tayari kukupokea. Mafuta liko wese liko wapi? Siku hizi kuna mafuta mna vilainishi kabisa, mpaka vilainishi muingilie mwenzako. Sasa hili ni moja ya kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Wanawake wengi siku hizi wanalalamika hawafikishwi ama hawafiki kileleni. Sasa moja ya sababu inayofanya wanawake wachelewe kufika kileleni ni kukosa maandalizi kabla ya tendo. Mwanamke ukimwandaa vizuri kabla ya tendo, basi hautahitaji kutumia nguvu kubwa mkilianza tendo wewe kufika kileleni. Na pengine wakati tu unafanya maandalizi unamuandaa kwa ajili ya tendo, anaweza akafika kileleni mara moja ama zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Kabla ya tendo hakikisha unamuandaa mwenzako vizuri, unahakikisha yuko tayari, unahakikisha hata kama pia umemkojoza kabla ya kumuingilia, hiyo itapendeza zaidi. Moja ya sifa ya lile tendo ni maandalizi. Sehemu ya maandalizi ndio kuna manjonjo mengi ya watu kuyafanya, kuwafanya wenzao wajisikie raha kuliko hata lile tendo. Na ndio maana leo hii mnaweza mkashangaa kwa nini wanawake wanapenda kusagana. Unajiuliza, mwanamke yuko radhi asagwe, lakini sio mwanaume amuingilize, amuingize ume wake. Yaani anakuambia bora nikisagwa nasikia raha kuliko mwanaume aniingize ume wake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake raha zao zipo nje zaidi kuliko kwenye shimo lile, ama zaidi ya kuingia ndani ya kitundu. Na hata kama ukiingia ndani ya kitundu, raha zao hazipo ndani kabisa, zipo tuseme hata sentimita kama 2-3 tayari, tuseme kutoka hapa hadi hapa katika uke wa mwanamke kwa ndani, raha zake ziko hapo. Kwa hiyo hata kama wewe una kibamia, una uwezo wa kumridhisha mwanamke na akafurahi tu, lakini iwapo utamwandaa. Ukimwandaa, hata ukimuingiza kichwa tu anajisikia raha, kwa sababu tayari mwili wake ushakuwa katika mfumo wa lile tendo. Kwa hiyo chochote utachokifanya hata kikiwa kidogo vipi, hata kisikia vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo nataka ile kosa msirudie. Kabla haujamuingilia mwenzako ama mjafanya tendo la ndoa, hakikisha mnaandaana vizuri. Sio, ushanielewa eh? Kwa hiyo hili ni kosa ambalo watu wengi mnalifanya siku hizi. Tendo la ndoa limekuwa halina maandalizi. Watu siku hizi mshachukulia mazoea, mkitaka kufanyana mmekisi tu romance kidogo, funua chupi. Tena siku hizi watu mnaona msicheleweshe, mnatia watu vidole. Kuna wanawake wengine hawapendi kutia vidole, ananyamaza tu. Wewe unatiatia vidole, ukishamaliza kutia vidole unaona imetosha, unamuingilia mwenzako. Na mara unamwambia ninyonye tu, anakunyonya uume wako. Ukishasimama unamuingilia mwenzako. Yaani limekuwa ni tendo ambalo nisimamishe niingize tu, na wewe upate ute nikuingilie tu. Tumepoteza ule ubunifu wa kuandaana. Kwa hiyo leo ilikosa usirudie tena, na unapotaka kumuingilia mwenzako hakikisha sio lazima kila siku muandae katika namna kubwa, lakini hakikisha haulifanyi lile tendo kavukavu bila maandalizi. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ni kosa la kwanza unaolifanya wanandoa wengi sana, kushiriki tendo la ndoa bila kufanya maandalizi.
Kosa la pili wanaolifanya wanandoa kitandani pasi na wao kujua, kutosikilizana ama kutomsikiliza mwenzako. Unajua kwenye tendo la ndoa, mnaposhiriki tendo la ndoa, kunakuwa kuna direction ama kuna maelekezo. Mwenzako anaweza kukwambia hapo hapo, mwenzako anakuambia, anaweza kukwambia nenda spidi, mwenzako anaweza kukwambia fanya slow, mwenzako anakuambia usiingize yote, mwenzako anakuambia, yani mna maelekezo mnapeana. Mwenzako anakuambia nishike kiuno, mwenzako anakuambia ninyonye shingo, mwenzako anakuambia hebu chomoa kidogo mmoja nikae vizuri, mwenzako anakuambia mambo, kuna maelekezo mengi mnaambiana kutokana na vile mnavyojisikia wakati mnafanya lile tendo. Sasa kutomsikiliza mwenzako, hilo ni kosa moja kubwa sana wanaolifanya watu katika tendo la ndoa. Hakikisha unafuata maelekezo ya mwenzako anapokuambia, kwa sababu yeye ndo anajisikia. Sio mtu anakuambia nenda taratibu slow, wewe ndo unaenda faster. Hapana. Sio mwenzako anakuambia faster, wewe ndo unaenda slow. Sio mwenzako anakuambia hada, maana hapa inabidi mzifahamu, kuna tofauti ya hard kwa nguvu na kuna tofauti ya haraka. Watu wengi wanashindwa kutofautisha. Kuna haraka na kuna kwa nguvu. Kwa nguvu ni ule mshindo ule. Ile unagonga kweli kweli. Alafu haraka ni spidi. Sio, ushanielewa? Kwa hayo maelekezo yachukue na uyafanyie kazi. Akikwambia haraka, fanya haraka, kwa sababu tayari kuna vitu akishavisikia. Kwa ukifanya haraka ina maana unakaa katika mfumo anaotaka yeye. Akikwambia taratibu, fanya taratibu, kwa sababu kuna vitu tayari, kuna sehemu umeigusa kaisikia, anahitaji hiyo moment ya taratibu. Si ushanifahamu? Akikwambia subiri nibadilishe staili, kubali, kwa sababu huwezi kujua hiyo style uliyomweka anajisikiaje, pengine unamuumiza. Hataki kutumia lugha mbaya ya kukwambia unaniumiza, kwa sababu anaona labda atakukata mood, anaamua kutumia tu mbinu nyingine kwamba acha nibadilishe style. Kwa hiyo msikilize na yeye akusikilize ili muweze kuelewana na wote mfike vizuri. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana tunaofanya. Na ndio maana nataka pia niwashauri hapa wanandoa. Mkiwa mnashiriki tendo la ndoa, msiwe mabubu. Msiwe mm, ah, ah, mm, ah, mm, ah, ah. Inapobidi kuzungumza, zungumzeni. Hapo ndo sehemu ya kusema vitu unavyovipenda. Sio hapo unakuwa bubu, akiondoka mimi mume wangu hata niridhishi. Hata mmenikojozi, hata siku vile unavyojua ukifanywa unakojoa, akiwa anafanya mwelekeze. Mume wangu usiingize yote, acha hapo hapo nje. Mume wangu izungushe hapo juu juu. Mume wangu ipikiche hapo juu kidogo, nigusishe gusishe hapo juu. Mume wangu nifanye hivi, fanya. Na wewe mwambie mke wako, mke wangu hebu binuka hivi. Sasa wewe unaambia mwanamume anakuambia binuka hivi, kiuno unakiweka kama stuli, kama meza, ya kipindi. Mwanaume anakuambia inua huku mguu, akasuka mguu hauinuki. Inua hivi, yani kama magongo. Lazima pia ufuate maelekezo ya mwanaume anayekwambia inuka hivi kidogo, subiri usikatike, hebu subiri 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 kidogo usikatike. Kuna wanaume wengine kuna style ukiwaweka wakikaa wanawahi kumaliza. Kwa hiyo akikuweka hiyo style afu nawe ukafanya manjonjo mengi, anajisikia anataka kumaliza naye hataki kumaliza kwa sababu anajua akimaliza atashindwa kuendelea. Kwa hiyo anakwambia stop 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 stop, usiendelee usiendelee, subiri subiri subiri. Wewe anakwambia subiri, ndio unaenda pa kumkoleza, unazidi kuliongeza uno. Ah ah. Sikilizaneni, subiri subiri, badilisha style, badilisha style. Kwa hiyo sitaki kuongea kwa marefu sana, nadhani nyinyi wakubwa na mshanielewa. Kosa ili msilirudie. Mnaposhiriki tendo la ndoa hakikisha mnasikilizana. Na kama mlikuwa mna kawaida ya kuelekezana katika tendo la ndoa, kuanzia leo anzeni kuelekezana. Kakuingiza hapo, naambia usiingize yote, ingiza kidogo. Fanya hivi mume wangu, mrudie vile vile. Anakutia huko, anakuchezea labda kisimu, mnasikia la, akitoa mkono mwambie mume wangu rudisha tena mkono pale pale. Yaani usione aibu. Kile unachokifanya kinachokufanya ujisikie raha, kiombe ili aendelee kukifanya, kwa sababu mwenzako hawezi kujua kama akiwa anakugonga huku mkono anakuchezea pale juu unajisikia raha, kama hautomwambia. Kwa hiyo anaweza akakuchezea pale akaona uongee, anaona hapa haimnogeshi, anaacha. Anaweza akawa anakugonga huku anavichezea tuchuchu taratibu, wewe ukiwa usemi kama ile unaifurahia, anaweza akajua hajisikii chochote, anaacha. Kwa hiyo hakikisha unatoa maelezo ambayo yeye ataelewa. Ukifanya hivi inasaidia kumfanya mwenzangu ajisikie raha, na nikifanya hivi namuumiza mwenzangu. Kwa hiyo hii itawapelekea nyinyi wote kuenjoy tendo la ndoa. Ushanifahamu? Itaondoa ule ukakasi kwamba sipendi anavyofanya. Sio, ushanielewa? Kwa sababu tayari utakuwa unamuelekeza vile unavyopenda naye anakuelekeza vile anavyopenda. Kwa hiyo kosa la pili ambalo wanandoa wengi wanalifanya pasi na wao kujua, kutosikilizana wakiwa katika tendo la ndoa. Na kuanzia leo anzeni kusikilizana, anzeni kuongea, anzeni kuelekezana ili muweze kulifurahia tendo vizuri.
La tatu.
Kosa la tatu ambao wanandoa wengi wanalifanya pasi na wewe kujua ni kufanya tendo la ndoa kama wajibu badala ya upendo. Sasa kufanya kama wajibu badala ya upendo namaanisha nini? Ni kwamba Na hili ni kosa la wanaume wengi. Mwanaume anafikiri mwanamke ni wajibu wake kumstarehesha yeye mwanaume, na haoni kama pia mwanamke naye anahitaji starehe. Sio, unanielewa? Mwanaume ni mtu ambaye anataka yeye tu ndo awe anafurahi na hafikirii kama mwanamke naye anataka kufurahi. Mfano, wanaume wengi wanashiriki tendo la ndoa ili wao wakojoe, lakini sio wote wanaojali kama mwenzao hajakojoa ama amekojoa. Ndio maana baadhi ya wanaume wanapomaliza wao tendo la ndoa hawafikirii tena mwenzangu kamaliza hajamaliza, mwenzangu katosheka hajatosheka, hawajali. Wao wameshamaliza, wameachana nayo. Ushafahamu? Kwa nini? Kwa sababu unadhani mwanamke yupo pale, wajibu wake ni kukuridhisha wewe tu, kukustarehesha wewe tu. Hapana. Na ndio maana kimaumbile na yeye kaumbwa anasikia raha. Maana yake ni nini? Kwamba anapofanya na wewe na yeye pia anasikia raha. Kwa hiyo zile raha zina mshindo. Kama wewe zile raha zinapofika mshindo, unafikia hatua unakojoa, na yeye pia anayo hiyo mikojo ya kukojoa. Kwa hiyo unapojijali wewe kukojoa, basi mjali na mwenzako kukojoa, kwa sababu hiyo ndio starehe yenu nyinyi kwa pamoja. Wanawake wengi wanaachwa njiani, wanawake wengi hawakojozwi. Kimekuwa ni kilio kikubwa sana, wanaume wanapokojoa hawajali tena juu ya wanawake wamekojoa ama hawajakojoa, wamefika kileleni ama hawajafika kileleni. Hiyo ni tabia yetu na naikubali, na asitokee mwanaume yoyote akaibishia, kwa sababu ni kweli tunapokojoa hatujali wao wamekojoa ama hawajakojoa, lakini pia sio tu tunapokojoa, hata tunaposhiriki tendo hatujali wao wanajisikiaje, bali sisi tunajisikiaje. Sometimes mtoto wa watu unamuumiza, una maumbile labda makubwa yanamuumiza, anakwambia sasa unaniumiza, unataka hadi kumtoa kizazi, unakuwa kama unampania, kama mnapigana vita, kwa sababu tunasikia lao unamng'ang'ania mtoto watu, unamuumiza mtoto watu. Kila akitoka kufanya mapenzi na wewe, chini ya kitovu panamuuma. Unakosa kumsikiliza ile ya pili niliyoisema. Naumia, anaumia, usiingize yote. Kuna mkao ukimweka anajisikia vibaya, usimweke. Usifanye kama unamkomoa ni kwamba sasa atajuta. No, no, usimfanye ajute. Hilo ni tendo la starehe, enjoyeni, furahini. Wewe unapojisikia raha, hakikisha na mwenzako naye pia anajisikia raha. Kwa hiyo hilo ni kosa la tatu. Watu wengi wanafanya, tena haswa wanaume, wanalifanya tendo la ndoa kama wajibu wa wanawake kuwastarehesha wanaume. Na leo anza kufahamu kwamba tendo la ndoa ni starehe kwenu nyinyi wote wawili. Limeumbwa, lina raha kwako, lina raha kwa mwanamke. Mwanamke anakojoa na mwanaume anakojoa. Kwa hiyo wewe unapokojoa usijijali ukaona umemaliza, ridhisha na mwenzako naye pia akojoe, wote wawili mfike kileleni na mwenjoy tendo. Ushanifahamu? Na mathalan kama unajihisi wewe una tatizo au una changamoto ya kuwahi kufika kileleni, sio mbaya, badilisha mfumo, kwa sababu kuna changamoto ya kama wewe unawahi kufika kileleni, wanawake wanachukua muda kidogo kukojoa. Kwa hiyo badilisha mfumo. Yale maeneo unaodhani ukifanya utawahi kukojoa usio unayafanya usiyatangulize. Kuna namna nyingi, nitakuja na somo hilo la kusaidia wanaume kuchelewa kukojoa, lakini kuna namna nyingi. Kuna namna ya kubadilisha staili, kuna namna usimweke zile staili ambazo unahisi wewe zitakufanya uwahi kukojoa. Kuna namna ya kuingia na kustop, kuingia kutoka, kuingia kutoka. Zipo namna nyingi ambazo zitamfanya yeye enjoy na relax. Na nikwambie tu kitu kimoja, mwanamke ili alizike sio lazima umgonge, sio lazima umuingilie uume wako. Mwanamke anaweza akakojoa goli hata 4 hata 5 bila wewe kuingiza uume wako ndani. Ama hata kama umeuingiza, lakini sio kwamba ndo bila wewe kufanya full package, no. Sasa tumia hiyo mifumo. Hakikisha kabla wewe hujakojoa mwanamke wako akakojoa goli 3, goli 2. Hata kama sio nyingi basi hata moja wewe kishakojoa ndio wewe iwe zamu yako. Hakikisha kama huwezi kwenda raundi ya pili, wewe kimoja chali, hakikisha usikubali hicho kimoja kiende bure. Hakikisha kabla ya kimoja chako mwenzako kishaenda mbili, ili wewe ukimaliza na yeye awe tayari kishafanyaje, kishamaliza. Na nikwambie tu, ipo mifumo ambayo mwanamke unaweza ukamwandaa vizuri na ukashiriki naye tendo la ndoa katika namna nzuri. Wewe kabla hujakojoa, yeye kishakojoa hadi kachoka na anakuomba apumzike, naomba nipumzike kidogo. Wewe bado hujakojoa, lakini kishakojoa mpaka kachoka. Unaweza goli lako moja ukalizungusha kwa goli 4 za mwanamke au kwa goli 3, kwa goli 5 za mwanamke. Wewe goli lako hili moja ukalizungusha katika namna. Inawezekana. Kwa Kwa hiyo kama utamjali mwanamke wako na utomchukulia kwamba ni wajibu wake kukukojoza tu na utaanza kuona ni starehe yenu wote, basi anza kutengeneza hiyo mifumo ya kuhakikisha mwenzako anakojoa kabla ya wewe hujakojoa, kwa sababu ukikojoa utashindwa kuendelea. La pili, lakini pia nitakuja na tiba ya kwa namna gani unaweza kuendelea na la pili. Lakini leo tu kwa sababu ilisoma lihusiana na mada hizo, nabakia hapa hapa. Ukijua unawahi kukojoa na huwezi kuendelea la pili, hakikisha ukojoi mpaka mwenzako awe kishamaliza kukojoa goli mbili na kuendelea. Sawa sawa, ili unapokojoa usiwe umemwacha mwenzako njiani. Sawa sawa, eh? Kwa kuanzia leo hilo kosa usilifanye tena, usichukulie tendo la ndoa ni wajibu wa mwanamke kukuridhisha wewe tu, hapana, bali ni starehe yenu wote kuridhishana. Hilo lilikuwa ni kosa la tatu ambao wanandoa wanalifanya sana kitandani pasipo na wao wenyewe kujua. Kosa la nne ambalo wanandoa wanalifanya sana na wanatakiwa kulifahamu, kukosa mawasiliano baada ya tendo. Yaani mkimaliza kusex pale, mkimaliza kufanya tendo la ndoa, wewe ushakojoa zako, unainuka unaenda chooni, unaenda kunawa, unarudi unaangalia TV. Unaenda chooni kunawa, unaanza kuchezea simu. Yaani mkishamaliza tendo la ndoa, kila mmoja anaanza kufanya habari zake tena. Yaani kama kijatokea kitu, mnajikausha kau. Wenye kupiga umbea wanapiga umbea, wenye kuanza kuosha masufuria wanaosha masufuria, wenye kuchati wanachati, wenye si kuangalia tamthilia wanaangalia tamthilia. Hilo ni kosa kubwa sana unalifanya. Na kuanzia leo, baada ya kumaliza tendo la ndoa, hata haina haja ya kuwahi chooni kunawa, haina hata haja. Bakini pale pale kitandani, mzungumze. Tena itadepend kama mmefikia mshindo, mkiwa katika style position nzuri ambayo mnaweza mkarelax bila kuchomoa uume wako katika hiyo position, uache uume wako ndani ya uke wake. Unajua kuna karadha fulani unaacha uume wako unywee katika uke wa mwenzako, na huku mkiendelea kupiga story. Sasa kuna mambo yanaweza yakatokea wakati mwanamke anaongea, ama inaweza ikatokea moment anacheka, ule uke wake uage kama unafinya ndani, kama unapumua. Ukiwa unapumua unakuwa unaminya uume wako. Ile ni nzuri sana. Lakini pia hivyo hivyo kwa mwanamke. Mwanaume kuna anaweza akaongea jambo fulani ama akacheka ama akaema kwa namna fulani, afu ule uume wake ukaema katika uke wako. Kuna hali unaisikia ukeni, jinsi vile uume wa mwanaume wako unavyopumua, unavyohema na jinsi vile uke wa mwanamke wako unavyohema. Sasa hii inaweza ikakusaidia pia wewe kukustimulate kujisikia hamu ya kuendelea raundi ya pili. Changamoto kubwa inayofanya watu washindwe kuendelea raundi nyingi ni hiyo, kwamba watu wanapomaliza tendo, baada ya kuenjoy the moment, kuendelea kuwa pamoja, wanaanza kutawanyika. Huyo kuangalia TV kaenda kuangalia TV, kuangalia series kaenda kuangalia series, wa kuchezea simu anachezea simu, kwenda nje kabisa kaenda nje, mwenye kukuaga akakuaga. Sasa hiyo inaondoa ama inakata ile steam. Kwa hiyo mpaka kuirudisha tena kupata raundi ya pili it take time. Lakini mkimaliza tendo la ndoa mkabaki pale kitandani ama kwenye sofa ama whatever mpomalizia tendo la ndoa, mkaanza kuzungumza, mmejisikiaje siku ya leo, show imeenda, mkaanza kuzungumza mipango yenu ya kimaisha. Kuna hali fulani, joto joto fulani, kuna hisia fulani zitaendelea kubaki, na nikuhakikishie, unaweza kushangaa hiyo unaweza kushangaa huo uume wake uliokuwa ndani ya uke wako kabla hujasinyaa ukapotea wote, unaweza kushangaa unasimama tena unataka tayari yuko kwenye pressure, katika kiwango cha damu imechemka hadi anatamani kuendelea. Ushanielewa? Na ni ugonjwa wa wengi. Kabla ya tendo la ndoa mnakuta mmekumbatiana, mna kiss, mna enjoy, anakuchezea kifua vizuri, anakuchezea maumbile yako vizuri, mna enjoy. Lakini mnapofikaga mshindo, mnapokojoa tena, hii tabia tunayo sana wanaume, hutaki hata mwanamke ashike maumbile yako. Yaani akitaka kuyashika, ah, niache bwana. Hutaki hata kushikwa tena. Wakati mwanzo kabla hujakojoa, nishike hapa, nishike hapa, nishike hapa. Umeweza kukojoa, mwenzako anataka kukushika hapa, ah, anataka kukuchezea si chuchu, ah, anataka kushika uume, ah, anataka kufanya hivi, ah. Gubu, umeanza gubu baada ya kukojoa, ndo afahamu zimekurudia. Kama mwezi mchanga kapewa dawa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo vile mlivyokuwa mnakumbatiana, mna enjoy, mna fly, mnapiga story vizuri, mna kiss sometimes, hata utakapomaliza kukojoa, endelea kumkumbatia mwenzako. Piga naye story. Vipi?
Afu leo hii style ulionikalia hii, mke wangu leo umeikaa vizuri. Unajua mke wangu ukikaaga style hii wanakuona vizuri sana. Yaani nikiingiza ukiwa umekaa hivi najisikia vizuri sana. Zile story zinasaidia sana kuweka kumbukumbu kwa wenzetu. Ukisikia mtu amekumisi, maana yake hizo moment ndio zinasababisha mtu akumisi. Mtu hawezi kukumisi eti kwa sababu unapika vizuri. Mtu hawezi kukumisi eti kwa sababu una adabu sana. No. Moment kama hizi ndio zinamfanya mtu ukae katika kichwa chake. Yaani kwamba akikaa akikufikiria sana. Lakini ndio moment hizi hizi zinazofanya watu wazidishe ile hamasa ama shauku ya kuzidi kukupenda. Kwa sababu unajisikiaje unapomwambia mwanaume wako, yaani mume wangu, mimi ukinifanyaga style hii nasikia lani style unaipatiaga hiyo, unamsifia anapata bichwa hilo, unaona ah, kuna kumbe mke wangu namfanya vizuri eh. Na unajisikiaje unapomsifia mke wako, mke wangu yaani mimi ukikaga hivi. Afu wewe yaani ukikaga style shape yako inakuwa inatanuka, basi atajichekesha bwana wewe unafiki, tumeona wangapi mpaka unaambia ah, mnaongea pale kitandani ikiwa bado unaendelea kumjali. Na hii inaonyesha heshima kubwa sana kwamba thamani yake ni kubwa hata baada ya tendo. Wanaume wengi sisi baada ya tendo kudadadeki tunamwona mwanamke kama takataka. Tunajijua. Yaani tusikatae, tunajijua. Tutulie hivyo hivyo, hivyo hivyo tunajijua. Kabla ya tendo, kabla ya kukojoa, mwanamke tutampapatikia hapo. Akituambia vua chupi, tumevua chupi. Kazime taa, tumeenda kuzima taa. Hebu washa taa, tumeenda kuwasha taa. Lete maji, tumeleta maji. Tukishakojoa, hebu washa taa. Si ukawashe. Hebu chupi yangu si nimeweka hapa, itafute. Hebu nivalishe chupi. Wakati wa kabla ya tendo la ndoa tunawavua chupi. Wakati wa kumaliza tendo letu la ndoa chupi wanavaa wenyewe. Chupi hata kuwavalisha hatutaki. Tunapoteza ule msisimko na wao tena. Sasa hili ni kosa kubwa sana tunalifanya. Na badala yake na washauri kuanzia leo ni marufuku unapomaliza tendo la ndoa ama unapokojoa kuamka kwenda kunawa. Unaenda kunawa nini? Unawa nini? Baki hapo hapo kitandani na mwenzako. Marufuku kumaliza tendo la ndoa unaacha kumkumbatia mwenzako. Hata kama umekojoa endelea kumkumbatia. Marufuku kumkataza mwenzako asikuchezee maumbile yako baada ya wewe kumaliza kukojoa. Mwache hata kama amesinyaa. Wanaume wengi wanakuwaga na aibu. Niwaambieni wanawake, niwaambieni siri. Wanaume wengi sio kwamba hawapendi mwachezee maumbile yao baada ya wao kukojoa, bali wanaume wengi hawapendi muyaone maumbile yao akiwa amesinyaa, kwa sababu wanajihisi dhaifu, yaani kwamba huyu ataona maumbile yangu madogo, huyu ataona maumbile yangu yamesinyaa. Wanaonaga aibu, ndio maana hawatakagi muyaguse maumbile yao yakiwa yamesinyaa. Lakini kuanzia leo vunja huo mpaka wa aibu. Nilishafundisha huko nyuma kwa namna gani unaweza ukavunja mipaka ya aibu na mkawa wazi. Ifike hatua hata mwanaume unaweza ukatembea uchi nyumbani kwako. Wanaume wanaogopa hata kutembea uchi. Kwa nini? Hawajisikii vizuri kuona maumbile yao yakiwa yamesinyaa. Sawa, lakini kuanzia leo ni marufuku mkimaliza tendo la ndoa kutengana. Hakuna kuchezea simu baada ya kumaliza tendo la ndoa. Hakuna kuangalia TV baada ya kumaliza tendo la ndoa. Hakuna kutoka kitandani hapo ama kuachana kukaa mbalimbali baada ya tendo la ndoa. Hakuna kuondoka baada ya tendo la ndoa. Tumieni dakika 20 au 15 mkiwa pale kitandani baada ya kumaliza tendo la ndoa. Kaeni, zungumzeni mambo yenu ya kimaisha, mambo yenu ya kimaendeleo, na huo ndio muda mzuri wa kuzungumza nyinyi mambo yenu ya kimaisha na yakaenda vizuri na mkaelewana, kwa sababu pale mnakuwa kila mmoja akishapata utulivu. Si unanielewa? Lakini hakikisha umeshamkojoza. Sio ubaki hapo unang'ang'a sharubu unapiga naye story, mwenzako hajakojoa ushakojoa, akili yake itakuwa ipo hapo, ushamchanganya akili. Kwa hiyo hakikisha tendo la ndoa linafungwa na nyinyi wote wawili mkiwa mmekojoa, alafu mbakie hapo mnaendelea kupiga story. Na sio lazima uache ume wako ndani ya uke wake. Inaweza ikawa umeshanywea umetoka, sawa, it's okay, lakini msivae nguo. Sio baada ya kumaliza ndio ukishachukua chupi yake aivaa ukachukua box yake kavaa, no, bakini uchi hivyo hivyo. Sawa, bakini uchi hivyo hivyo. Na endeleeni kukumbatiana. Kama alikulalia kifuani, mwache kulalia kifuani. Kama alikuwa anakuchezea kifua, mwache kuchezea kifua. Kama alikuwa anakuchezea maumbile yako, ume wako, mwache kuchezea ume wako. Endeleeni kuwa katika posti, katika position ya mapenzi, ya upendo. Isiwe baada ya tendo ndo sitaki tena. Wanaume tunayo, baada ya kumaliza kukojoa tunakuona kama kinyaa. Tunaona mwanamke kama aondoke sasa hivi huyu. Kama nimebugi kuwa na mwanamke, yani kama mwanamke nimekosea kumchagua, tunayo hiyo. Tujifunze kuibua. Na wanawake pia wapo, baadhi ya wanawake nao pia wanayo. Wakishamalizaga kukojoa hawataki kuguswa. Yaani wanatamani yani watawa kuage waondoke, sitaki tena, sitaki tena. Wanawake ndio wanayo.
Wanakuona mwanaume kama kingwenu, kishamaliza mambo yao. Sio, naelewa. Kwa hiyo tuache hiyo dhana ya kwamba baada ya kila mtu kukojoa tunatengana. No, na badala yake kuanzia leo, baada ya yeye kukojoa usifanye kosa la kutengana na mwenzako, bali bakini pale kitandani si chini ya dakika 20, dakika 15 mkizungumza na mkiendelea kuenjoy the moment. Hii inaweza ikawasaidia nyinyi kuwahi kurudia raundi ya pili na mkawa mnaenda raundi nyingi zaidi, kwa sababu mtakuwa amvunji ule muunganiko wa msisimko. Kwa hiyo itakuwa rahisi nyinyi kwenu kuendelea kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Sawa sawa, eh? Sasa hayo yalikuwa ni makosa manne makubwa yanayofanywa na wanandoa kitandani pasipo na wenyewe kujua. Lakini leo nimekuletea makosa manne na nafahamu umeyajua sasa kuanzia leo. Wewe unaniambiaje? Hebu niambie katika comment, baada ya kuyajua haya makosa unayofanya ama wanayofanya wanandoa wengi, kitu gani umejifunza leo? Kitu gani utaenda kubadilisha katika ndoa yako, katika mahusiano yako? Niandikie katika comment hapo na mimi nitakuwa nakujibu. Lakini pia wewe mwenye matatizo binafsi, mwenye changamoto binafsi, pia unaweza ukanicheki private, namba zangu za simu hizo hapo na kuonesha kila dakika zinapita, ni 0659 15 23 33. Nitafute private kwa WhatsApp tu, then tutaendelea kushauriana huko na kuongea mambo mengi sana. Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin, na leo nilikuletea makosa manne makubwa yanayofanywa na wanandoa bila wenyewe kujua. Natumai umejifunza mambo mengi mengi sana katika hili somo la leo. Basi usiondoke bila kusubscribe. Subscribe channel yangu kama wewe ndo mgeni ama hujasubscribe, ili uweze kupata masomo yangu mengi kila ninapopost. Sawa sawa, eh? Mimi nafurahi sana kuwepo na wewe katika kipindi changu. Hadi wakati mwingine tena tukutane katika kipindi kinachofuata. Bye bye.